Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Imani ya wananchi kwa idara ya polisi imeporomoka na kuzua kilio cha haki kufuatia mauaji ya Albert Ojwang mikononi mwa maafisa wa polisi, huku washukiwa kadhaa wakitarajiwa kuwasilishwa mahakamani kuanzia kesho Jumatatu kuhusiana na mauaji ya Ojwang. Baadhi ya makosa yaliyoko wazi ni kufutwa kwa ushahidi wa video za CCTV, ambapo kesi hiyo sasa ikifikia hatua ya mfumo unaofichuka moja kwa moja, huku washukiwa wakitarajiwa kufikishwa kotini Jumatatu.
Wakati marehemu Albert Ojwang alipokamatwa huko Homa Bay na kusafirishwa zaidi ya kilomita 300 hadi kituo cha polisi Nairobi, hakuna aliyetarajia machafuko yaliyofuata. Ila kilichoanza kama mfungo wa kawaida tarehe 7 Juni mwaka 2025 kiligeuka haraka na kuwa harakati ya kutafuta ukweli. Uchunguzi wa maiti ulithibitisha hofu ya wengi, majeraha ya kupigwa kichwani na kunyongwa, kisha kufuata nyufa katika jaribio la kuficha ukweli. Watu watatu tayari wamekamatwa, mkuu wa kituo cha polisi, constable wa polisi na fundi wa mitambo ya CCTV. Tarehe 13 Juni, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi, Samson Talam, alijisalimisha katika kituo cha polisi cha Lang'ata akidai hakuwa kazini usiku huo. Talam anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu ya tarehe 16, lakini mawakili wake wanapanga kufungua kesi mahakama kuu ili kuzuia kufikishwa kwake hadi CCTV ya usiku wa tukio iwasilishwe na kutazamwa.
The first avenue is an inquest, not an arrest.
Siku hiyo hiyo Ijumaa, Kevin Mutisia Mutava, fundi mitambo, alikamatwa kwa madai ya kufuta picha za CCTV. Alikiri kulipwa shilingi 3,000 kufuta ushahidi huo. Mtava pia anatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu ya tarehe 16. Hadi sasa, Constable James Mukwana ndiye pekee aliyefikishwa kotini, ikisemekana alihusika na funguo za seli na anaendelea kushikiliwa na polisi na anatarajiwa kotini tarehe 20 Juni kwa uamuzi wa dhamana. Tarehe 9 Juni, maafisa 6 walisimamishwa kazi.
That is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night.
Makamu wa mwenyekiti wa IPOA Anne Wanjiku akiwasilisha mbele ya Seneti. Vilevile alitaja maafisa waliomkamata na kumsafirisha Ojwang kutoka Homa Bay.
Team comprising of Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kipkorir Kirui, PC Dennis Kenyoni, PC Milton Mwanze, and PC Boniface Rabudo.
Uchunguzi sasa umewasilisha watu 23 waliotoa maelezo yao, maafisa wa polisi 17 na raia 6, wakiwemo familia ya marehemu Ojwang. Hata hivyo, bado hakuna hatua yoyote dhidi ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat. Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan amesema Lagat kwa sasa anachukuliwa kama mlalamishi na si mshukiwa, msimamo ambao umeibua hasira zaidi. Wito wa kumtaka ajiuzulu unazidi kupamba moto kutoka maandamanoni hadi ndani ya bunge. Vera Mora, KTN.
Naam, kwingineko ni kwamba muungano wa upinzani umemwelekezea lawama Rais William Ruto kwa madai ya